Niite Nyanda Minziku kutoka Marigisu Kwimba, mkoa wa Mwanza, msanii wa nyimbo za asili kanda ya Ziwa. Niite Rastafari, mwana harakati, jeshi la mtu mmoja au single army. Hapa nazungumzia ndoa na mapenzi. Kila ukiingia kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari, matukio mengi yanatokana na mapenzi.
Ela Madi Records.
Ndoa inaumiza, inajeruhi, inaliza, tena inachoma. Mapenzi yanaumiza, yanajeruhi, watu wajinyonga. Ndoa inaumiza, inajeruhi, inaliza, tena inachoma. Mapenzi yanaumiza, yanajeruhi, watu wajinyonga. Mwanamke alia, mwanaume alia kwa sababu ya mapenzi. Vijana wanalia, watoto wanalia, wanabaki yatima. Wazazi wanalia, wanateseka kulea wajukuu. Jamani, mapenzi haya ah! Acheni kujinyonga sababu ya mapenzi, mtatesa watoto. Kuna maisha baada ya ndoa kuvurugika. Kuna maisha baada ya mapenzi kuvurugika. Acheni ulimbukeni kujiua sababu ya mapenzi. Acheni kubukia sumu sababu ya mapenzi. Acheni ukatili wa kuchinjana sababu ya mapenzi. Una miaka 60 unaoa under 18, akikuacha unadiriki kujinyonga. Mdhaifu ni nani kati yako na huyo binti? Ana miaka 30 aliyekuacha, uliyeachwa na miaka 60, lakini unaamua kujinyonga kwa sababu ya mapenzi. Ah! Tanzania inalia tena yaangamia sababu ya mapenzi. Mwanamke alia, mwanaume alia sababu ya mapenzi. Vijana wanalia, watoto wanalia, wanabaki yatima. Wanalia, wanalia, wanalia. Nampa pongezi mliotulia kwenye ndoa zenu. E mama tulia, e baba tulia, mshike ndoa yenu. Wakwepeni asidi wasije gombanisha ndoa yenu. Wakwepeni adui wasije gonganisha ndoa yenu. Tafuteni kazi ya kufanya ili muwe bize, mkuze kipato, mdumishe ndoa yenu. Nawe mwanamke jifunze kuficha siri. Si kila mtu anafurahia upendo wenu. Nawe mwanamke ukumbuke siku hizi wanaume ni wambea kuliko wanawake. Watakudanganya na kurubuni uvunje ndoa yako, kisha utoroke utangetange na maumivu tele. Ndoa inaumiza, inajeruhi, inaliza, tena inachoma. Mapenzi yanaumiza, yanajeruhi, watu wajinyonga. Ndoa inaumiza, inajeruhi, inaliza, tena inachoma. Mapenzi yanaumiza, yanajeruhi, watu wajinyonga. Dunia inalia tena yaangamia sababu ya mapenzi. Tanzania inalia tena yaangamia sababu ya mapenzi. Unakunywa sumu kwa ajili ya mapenzi, mwenzako anakunywa supu ya mbuzi kujenga mwili wake. Nani zaidi? Unatafuta kamba ujinyonge sababu ya mapenzi, wakati mwenzako anatafuta kamba apeleke ng'ombe mnadani ajipatie pesa. Ndoa inaumiza, inajeruhi, inaliza, tena inachoma. Mapenzi yanaumiza, yanajeruhi, watu wajinyonga. Ndoa Unazungumzia idadi ya uliotembea nao kwa marafiki zako, wakati mwenzako anaongelea idadi ya magari na ng'ombe alizo nazo. Mnakuwa vibaka mpole, mpate hela ya kuonga, mnakamatwa, mnachoma moto au jela. Kweni makini na mapenzi, yapo tu tangu enzi za Adam na Eva. Niko Lamadi Studio kwa Joseph Tachi, mkono wa maangamizi. Niite Nyanda Minziku kutoka Maligisu Kwimba, mkoa wa Mwanza, msanii wa nyimbo za asili kanda ya Ziwa. Niite mwanaharakati, jeshi la mtu mmoja, aka Single Army. Niite Rastafari. Ni muda wa viuno, ni muda wa kukata mauno, ni muda wa kukata mauno. Madansa wangu wote, ni muda wa kujipanga kukata mauno sasa. Joseph Tachi, nirekebishie kinanda baba.
Joseph Tachi mkono wa maangamizi.
Kwaruza baba.
Wewe, mapenzi yanatesa tena yanaua, mapenzi yanatesa watu wajinyonga, mapenzi yanatesa tena yanaua, mapenzi yanatesa tena yanaua. Wewe, kuna mwingine akiahidiwa na mwanamke wakutane sehemu fulani, anafurahi na kurukaruka, anaenda akikimbia, utafurahi mshindi wa utafikiri ameshinda biko au tatu mzuka na sport pesa. Wana we,
Ibana wa maangamizi.
Kwaruza baba.
uwezo wa tani yako kubeba kwenye bajaji, achana na fuso. Ukikomaa na mapenzi bado kijana kuliko maisha. Uzeeni utakuwa mchawi na mpiga majungu kwa wale waliofanikiwa na kujituma. Umesahau wewe kipindi kile ulikuwa unapoteza pesa nyingi na muda kwenye mapenzi. Wewe mnalima pamba na mkeo mkishirikiana, mkivuna unakuwa mkali, unauza, unamalizia pesa zote kwenye anasa, unambakizia mkeo miti kama kuni. Na chochina lochi kweli ozugonke mmakolelaga na abana bakwe. Wawe una 100,000 mfukoni unaitumia vibaya, ikibaki 10,000 unakuwa mchungu kweli. Hiyo unaweza ukaitunza mwezi mmoja, wakati 90,000 imeisha kwa siku moja. Mapenzi yanatesa tena yanaua, mapenzi yanatesa watu wajinyonga. Wewe omanye nishimpe mzila obombela ukalala nalyo kulekelo lambulia matusi na kumanyoko maila, hata 100 kuipata sikio ni kazi, maana ni mkosi. Unakunywa sumu kwa ajili ya mapenzi, mwenzako anakunywa supu ya mbuzi kujenga mwili wake. Nani zaidi? Unatafuta kamba ujinyonge kwa sababu ya mapenzi, wakati mwenzako anatafuta kamba apeleke ng'ombe mnadani. Mjanja ni nani? Unazungumzia idadi uliotembea nao kwa marafiki zako, wakati mwenzako anaongelea idadi ya magari na ng'ombe alizo nazo.
Ibana wa maangamizi.
Kwaruza baba.
Hisia za mapenzi watu zinawatesa wanawe wachache sana. Umejaza SMS za mapenzi kwenye simu yako, wakati mwenzako amejaza SMS za miamala anayoifanya kupitia M-Pesa, Tigo Pesa na HaloPesa. Waafrika tukoje? Yakikutawala mapenzi ukashindwa kujizuia, utaota usiku kucha ndoto za mapenzi, badala ya kuota umejenga nyumba ya kifahari na umenunua gari. Maana mtu huota kulingana na anachokiwaza kila wakati. Wawe wanandoa, kuweni makini, binadamu amebadilika, tumekuwa na roho mbaya. Kama binadamu anajisikia vibaya kula vizuri kwako, kwenye ndoa atakushauri uvumilie kweli, uwe na maisha bora, hilo sahau. Unashangaa anayempotosha mkeo analingana umri na mamako, pengine anamzidi. Wakati mafanikio hayajaonekana, hakuna hata mmoja wa kusogelea. Leo dalili za mafanikio zimeanza kuonekana, wanakusogelea. Kumbuka, mtu wenye matunda hupandwa mawe. Niko Lamadi Studio kwa Joseph Tachi, mkono wa maangamizi. Tetemesha viuno baba. Wengine mnakunywa vidonge vya kuongeza nguvu za kiume ili Kwa ajili ya mapenzi, wakati wewe ndio unajikomoa. Baada ya miaka 2 tu mnara wa senteli utakuwa haufanyi kazi tena, mishipa yote kuisha. Hapo ndo balaa linaanzia, wengine hadi mnakufa. Mapenzi yanatesa tena naua, mapenzi yanatesa watu wajinyonga. Huwa naona wengine unapopambana na bustani ya nyanya, mvua ya kwako, jua la kwako na harufu ya sumu. Leo unazipata, unakimbilia baani, unaanza kujiita bosi hadi tajiri mtoto. Baada ya wiki moja tu kahaba na pombe wamesha kumalizia pesa zote, unabaki sifuri. Ndio maana mnakuwa vibaka. Tumieni akili, ujana ni maji ya moto, ukicheza vibaya na kuunguza. Wakati wenzako wametajirikia kupitia bustani. Bustani ina faida, inatoa ukiwa na akili, lakini mapenzi yanatesa tena naua, mapenzi yanatesa watu wajinyonga. Wawe Bisha Bisha Bank International kutoka Nyamatala kuimba Mwanza, ninakusalimia. Unajua Bisha Bishe mwingine unamkuta anatembea na mke wa mtu, anajiona mjanja, anamzidi akili, wakati anamsaidia matumizi. Watoto kwake wanakula vizuri, wanashiba, lakini kwake watoto nguo zimechoka. Mke wake hata nguo za ndani anashindwa kumnunulia. Kwanza mwenzako huko bizi na utafutaji, anawekeza. Mkikutana uzeeni, mwana mwenzake ni kucheza bao na wazee wenzie, akipata shida anatumia alichowekeza, lakini wewe unakuwa mzee wa vibarua na kuombaomba. Wenye tabia za hivyo hata mbaraka kwenye familia zao hukosa, huwa wanakosa hadi mtu wa kumsaidia, wachache sana.
Ela Madi Records.